Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi ungana nasi kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetani on notification. Na moja ya stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea right now kutokea Bongo Media 1 is all about a list ya wasanii ambao mtu mzima Alikiba amefanya nao kazi ndani ya mwaka huu wa 2021, na wasanii hao ni kutokea huko nchini Nigeria, nchini Ghana pamoja na nchini Ivory Coast. Bana, kama unavyojua mwaka huu mtu mzima Alikiba ana release album na hiyo album yake itaachiwa before mwezi wa sita, ni kwa mujibu wa maelezo ambayo mtu mzima Alikiba mwenyewe alizungumza kupitia pale Clouds, na ilikuwa mwaka jana kipindi ambapo alikuwa ameenda kuitambulisha ngoma ya Nakupenda ya mtu mzima DJ Sbu Live featuring Alikiba, na akaweka wazi ya kwamba albamu hiyo itatoka kabla ya mwezi wa sita mwaka huu wa 2021. Na kama unavyojua, kiu kubwa mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba walikuwa wakitaka kumuona mtu mzima Alikiba akifanya kolabo na wasanii wengine kutokea nchi zingine za hapa barani Afrika, kitu ambacho mtu mzima Alikiba amekifanikisha au amekifanya ndani ya mwaka huu wa 2021. Sasa tukianzana na wasanii ambao mtu mzima Alikiba amefanya nao kazi kutokea kule nchini Nigeria, na msanii wa kwanza ambaye anatajwa kwamba amefanya kazi na mtu mzima Alikiba na huenda ngoma yao ikatokea kwenye albamu mpya ya mtu mzima Alikiba bana, ni msanii Rudeboy all the way kutokea huko nchini Nigeria. Bana, kama utakumbuka kipindi ambapo mtu mzima Alikiba amepiga kambi kule nchini Nigeria kwa muda wa wiki tatu, alipata nafasi ya kwenda kukutana kabisa na msanii Rudeboy, na hii ni picha ambayo mtu mzima Alikiba pamoja na timu yake nzima walikwenda nyumbani kwa msanii Rudeboy kule nchini Nigeria na wakakaa pamoja. So bila shaka hii collab huenda ikawa imefanyika kwa 100%, na ukizingatia msanii Rudeboy ni miongoni mwa msanii mmoja mkali sana kutokea hapa barani Afrika, na kama utakumbuka ni miongoni mwa artist ambaye anaimba sana, lakini pia ukimzungumzia mtu mzima Alikiba kila mtu anafahamu uwezo wake. So huenda collab ya mtu mzima Alikiba featuring Rudeboy ikawa ni ngoma kubwa sana. Cha msingi tu tukae mkao kula kusubiria ni kitu gani ambacho wanatuletea. Lakini pia msanii wa pili ambaye anatajwa kufanya kazi na mtu mzima Alikiba kutokea huko nchini Nigeria bana ni msanii Pato Ranking. Bana basi unafahamu ya kwamba wiki kama tatu zilizopita au mbili bana zilisambaa video clip ambazo zilikuwa zikimuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na mtu mzima Rudeboy, na walionekana wakipiga misele au wakizunguka baadhi ya mitaa huko nchini Nigeria, na mtu mzima Alikiba alikuwa pamoja na mtu mzima Patoranking, na Patoranking ndo alikuwa akidrive hiyo ndinga na alikuwa akicheza ngoma ya Aje, kuashiria kwamba ni watu ambao wana chemistry nzuri na wamekuwa na ushikaji wa muda mrefu. So bila shaka kwa asilimia nyingi huenda ngoma hiyo ikawa imefanyika, na hii ni moja ya picha ambayo walipiga mtu mzima Alikiba pamoja na msanii Patoranking wakiwa studio kwake huko nchini Nigeria. Lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa kufanya kazi na mtu mzima Official Alikiba ni msanii ambaye anafahamika kwa jina la Officialpraiz. Ndo msanii huyu ambaye unamuona Rena kwenye picha hii akiwa na mtu mzima Alikiba, na picha hii walipiga wakiwa studio kabisa. So bila shaka hii ni collab nyingine ambayo inatajwa huenda ikawa kwenye album mpya ya mtu mzima Alikiba inayotarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021.
Msanii mwingine ambaye anatajwa kufanya kazi na mtu mzima Alikiba kutokea huko nchini Nigeria ni msanii anayefahamika kwa jina la Maryokun. Bana, huyu ni msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya msanii Davido kutokea huko nchini Nigeria. So tukae mkao wa kula kusubiria ngoma ya Alikiba featuring Maryokun au uende kawa ni Maryokun featuring Alikiba. Lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa kufanya kazi na mtu mzima Official Alikiba bana ni msanii anayefahamika kwa jina la Singa. By the way, unafahamu ya kwamba wiki kama moja iliyopita tayari wameachia ngoma yao inayofahamika kwa jina la Sambare, ambayo ilikuwa ni ngoma ya Singa aliyomshirikisha mtu mzima Alikiba. So huenda kukawepo na ngoma nyingine ya Alikiba featuring Singa, na Singa anatajwa huenda ngoma yao ikawa inapatikana kwenye albamu mpya ya mtu mzima Alikiba inayotarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa kufanya kazi na mtu mzima Official Alikiba ni msanii anayefahamika kwa jina la Mr Eazi. Bana, ukizungumzia miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa barani Afrika na duniani kote, huwezi acha kumtaja mtu mzima Mr Eazi. Ukizungumzia wasanii ambao wana uwezo wa kuandaa tamasha lao eneo la uwanjani na wakajaza uwanja huo, ni pamoja na msanii Mr Eazi. So miongoni mwa kolabo kubwa ambayo inasubiriwa ni kolabo ya msanii Mr Eazi pamoja na msanii Official Alikiba. Kama utakumbuka, wiki kama moja iliyopita zimesambaa video clip ambazo zinamuonesha mtu mzima Mr Eazi akiwa na mtu mzima Official Alikiba walikuwa studio wakifanya ngoma. So tukae mkao wa kula kusubiria mkwaju wa Alikiba featuring Mr Eazi au Mr Eazi featuring Alikiba. Lakini pia wasanii wengine ambao wanatajwa kufanya kazi na mtu mzima Alikiba ni wasanii kutokea huko nchini Ivory Coast. Bana, bali si mwingine ni msanii ambaye anafahamika kwa jina la Serge Beynaud, au sio? Serge Beynaud. Bana, huyu ni miongoni mwa msanii ambaye ni mkubwa sana kule nchini Ivory Coast na ni miongoni mwa artist ambaye anatajwa huenda akawa amefanya kazi na mtu mzima Official Alikiba, na huenda ngoma yao ikawemo kwenye album mpya ya mtu mzima King Kiba. Lakini pia msanii mwingine ambaye anatajwa kufanya kazi na mtu mzima Alikiba kutokea huko huko nchini Ivory Coast ni msanii wa kike anayefahamika kwa jina la Zenaud. Bana, huyu Zenaud bana ni miongoni mwa msanii ambaye anafanya poa sana wa kike kutokea kule nchini Ivory Coast, na huenda mtu mzima King Kiba akawa amemshirikisha kwenye albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Una mtazamo gani kuhusiana na kolabo hizi ambazo mtu mzima Alikiba inasadikika kwamba amezifanya na tayari zimeshafanyika ndani ya mwaka huu wa 2021? Niachie maoni yako hapa chini, ameni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.